Asante sana, nashukuru kwa mara ya kwanza nipo kwa Millard Ayo TV, nashukuru sana, asante sana.
Okay. Tukianza kabisa na historia yako ya muziki kuanzia jina, watu wangependa kufahamu jina lako halisi, tofauti na ile ambayo unalitumia kimuziki.
Jina langu halisi naitwa Isaac George Mwaipopo.
Okay.
Yeah.
Na historia yako ya muziki ilianza mwaka gani mpaka sasa hivi?
Historia yangu ya mziki kitambo zaidi ya miaka 10.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini unahisi tokea miaka 10 mpaka sasa hivi inakugharimu sana wewe kufahamika tokea ulipoanza muziki?
Miaka 10 nilikuwa sipo kwenye game zaidi. Yaani nilikuwa sijaingia rasmi kwenye game.
Okay.
Yeah.
Na wewe ni mzaliwa hapa hapa Dar es Salaam?
No. Mimi ni Mbeya Chuga.
Okay.
Mbeya.
Kwa hiyo kazi zako za muziki ulizianzia Mbeya?
Ano. Kazi zangu za mziki nimeanzia Mwanza.
Okay.
Yeah, sehemu moja inaitwa Geita, lakini nilikuwa bado rasmi sijafanya mzigo, ila sasa hivi Mungu ndo kaeka mkono wake.
Okay.
Yeah.
Watu wengi au wanamuziki wengi wanaamini kwamba ukiwa mkoani hautusui kimuziki mpaka uje Dar es Salaam. Kwa upande wako hii wewe unaiongeleaje?
Dar es Salaam unajua ndo kila kitu. Dar es Salaam ndo kila kitu, alafu mziki ni pesa. Kwa hiyo mziki Dar es Salaam na mziki unahitaji wadau. Na ukiangalia wasanii wengi wanashindwa kwa sababu kwanza hawana capital. Umenielewa? Mziki unataka capital. Na unapofanya mziki lazima ujipange. Usikurupuke. Kwa hiyo mimi nafanya mziki kwa sababu ni hobi yangu. Alafu ni kipawa changu ambacho nimezaliwa nacho na sio kwamba nina force na focus. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika hapa kwa mara ya kwanza. Ninashukuru sana na nina vitu hatari ambavyo vipo juu vinakuja vingine.
Okay. Umeongelea kuhusu vitu hatari, watu tutegemee vitu hatari kutoka kwako. Wanamuziki ni wengi na wengi wanachipukia.
Yeah.
Kwa upande wako, unahisi ni kitu gani cha utofauti ambacho wewe unakuja nacho tofauti na hao ambao tunawaona na kuwasikiliza kila siku?
Okay. Cha utofauti nafikiri tofauti hakuna sana, ni burudani, lakini mziki unahitaji kuelimisha. Unajua watu wengi wanafanya mziki kwa kama burudani sawa, lakini mziki unatakiwa ujue kwamba mziki wako unafanya nini na unaimba nini katika mziki wako, kwa sababu wengi wanakurupuka kuimba sawa burudani, lakini inatakiwa ujue kwamba mziki wako jamii unafanyaje na unaisaidia vipi hiyo jamii.
Ni aina gani ya muziki unafanya?
Mimi nafanya Bongofleva, lakini ni Bongofleva ambayo ina ladha amazing, yani ambayo unaelimisha ndani yake. Yeah.
Wanamuziki wengi wanaamini kwamba kuimba, especially kuimba yale maneno ya kimapenzi au kuhusisha ngoma nyingi kuwa ni kimapenzi ndio zinahiti zaidi. Wewe ngoma yako ya kwanza ambayo umefanya ulifanya katika mazingira ya kimapenzi au uliongelea jamii jinsi ilivyo au nini kilifanyika?
Mimi ngoma yangu ni mapenzi of course, lakini ni mapenzi ambayo yana message ndani yake. Alafu pia nina kazi zingine ambazo zinaelimisha, zinajenga ndoa za watu, ambazo ndoa ambazo zilikuwa zinabomoka zinakuwa kwenye msingi imara. Kwa hiyo unapokuwa unaimba lazima uangalie unaikomboa vipi jamii. Kwa hiyo nina kazi zingine ambazo ni amazing, watu wawe tayari kupokea mzigo, na mzigo nafanya hivi karibuni kutoka kwa Bonga. Nitaufanya hivi karibuni, wataupata kupitia kipindi. Nitautambulisha mzigo mpya. Kwa sasa hivi natambulisha mzigo unaitwa Brenda, ingia YouTube utaupata. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi kazi zako za muziki unafanya chini ya management au ni wewe peke yako unajisimamia?
Kwa sasa hivi sijapata management bado. Nafanya mimi kama mimi na aso zangu na kichanga, alafu natupia chupa, nagonga mzigo, mambo yanaendelea, bado sijapata management. Na management nitakayoipata, huyo manager awe amejiandaa. Kwa sababu nimesha utafiti mziki wa bongo, mapromota wengi wanakuwaga miayusho. Mimi najiamini ninachokifanya. Alafu na biashara zangu ninazozifanya ambazo zinanifanya niishi mjini. So namshukuru Mwenyezi Mungu napata riziki kidogo kidogo, lakini nahitaji support ya watu pia. Mziki ni watu. Kwa hiyo kama meneja atajitokeza basi awe amejipanga kufanya kazi, tunaingia mkataba, lakini sio meneja tu ovyo ovyo anikurupue, maana siku hizi mameneja wamekuwa wengi, hilo linaeleweka nafikiri. Au sio sister?
Okay.
Yeah.
Kwa wewe binafsi unaamini kwamba ukipata management itakao kusimamia utakupa zaidi tofauti na msanii ambao unajisimamia mwenyewe?
Nikipata management of course nitanyosha, kwa sababu sasa hivi unajua nakuwa niko busy na biashara, alafu biashara sometime inakuwa nafikiria kwamba biashara yangu nitaipeleka vipi, na vitu viwili vinanichanganya. Nafikiria biashara yangu nitaiendesha vipi, nafikiria mziki wangu nitausogeza vipi. Kwa hiyo nina mambo mawili, lakini nikipata management, mtu ambaye yuko serious, nafanya vitu vya nguvu na vitu vizuri ambavyo vinaweza vikaleta maana ndani yake na faida katika jamii. Yeah.
Ongelea kuhusu.
Kama kweli ulinipenda kwa nini ulikwepa mlenda shamba? Ulinipenda kwa nini ulikwepa mlenda shamba? Kama kweli ulinipenda kwa nini ulikwepa mlenda shamba? Ulinipenda kwa nini ulikwepa mlenda shamba? Najua we unahitaji kuwa nami, japo na dis jina kubwa sina bima.